Kuna muda nilikuwa nataka nikupigie ila sasa nitamwambia nini? Yaani unajua na wewe mwenyewe unaogopa.
Sasa Sala, kuna wengine yani hao ndo wanao, yani unajua ile wanao.
Unajua huyu wa karibu kabisa.
Yaani unajua ile wanao. Unajua ile wanao, unajua wanao. Wewe ngoja ije kukukuta kitu siku.
Ah, usiniombee hivyo.
Kikukuta kitu kizito. Ndio utakuja kujua nani mwanao. Mimi saizi mwanangu Diamond.
Ah, ah, ah.
Wewe unacheza wewe. Sasa sajili kabisa. Laini inakuungisha. Laini inakuungisha. Umepewa na mzigo. Yaani na wewe una
Kwa wewe mwanao sasa hivi Diamond.
yaani ningekuwa na sema tu kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, ila ile duka ile ningeliita WCB.
Usimalize maneno. Usimalize maneno.
Sema kwa sababu ni biashara, nitakuja kugombana na watu wengine ambao sometime nini unajua lebo lebo.
Kweli? Kutokana na kwamba kwanza limerudi kwa nguvu ile.
Ila kwa sababu mtu alionifanya nirudi pale ni yeye. Kwa ile duka ningelitia WCB, ingekuwa sio biashara ile. Labda ingekuwa bado ni sehemu ambayo tu ile kutana na watu.
Unajua nacheka alafu sio kitu cha kucheka unajua.
Ndo hivyo. Sasa mtu amekusaidia, amekusupport, kwa sababu mimi sikutegemea. Mimi na washikaji ambao ni wasanii ambao ni wanangu. Kwanza nimewapambania. Pili nimehangaika nao. Tatu ni watu ambao mimi sometimes nilikuwa najitolea, unawapa hata nguo na nini na nini.
Ah, ile kwa love.
Yaani sio kwa love, yani bwana nyinyi mtatoboa yani. Iwe isiwe, mimi nataka wanangu mtoboe ili tupunguziane hizi virungu virungu bwana, nige 50,000. Nige swishi ngapi?
Umeme huku.
Umeme huku siu nini? Alafu unajua mimi 90% wasanii wote ni washikaji zangu. Kwa hiyo mimi ninapopigiwa simu na watu watano lazima, ndio maana nakuchana hata wewe yani, unaelewa? Yaani unakuwa na marafiki 90%, alafu unapigiwa simu na 30%.
I make sense kabisa.
Wewe unajionaje hapa?
So kweli. So unyama.
Lazima ujitafakari. Umeona hata mimi nilivyorudi sasa hizi? Niko sawa. Na wanajua kabisa mimi niko sawa. Mimi sijai kuwa mnyonge. Mimi katika kitu nakiogopa kwenye maisha yangu ni unyonge. Mimi unyonge sitaki kabisa kwa maisha yangu. Sala, mimi napenda kuwa strong sana yani. Mimi hata kwenye biashara ndio maana unaniona mpaka leo nipo.
That's good.
Niko strong sana kwa sababu mimi nishafanya vitu vingi pia. Alafu mimi sipendi nije kusifiwa sifiwa. Mimi nataka ni ukinikuta, yaani unaona niko sambamba, yani huyu Sharo afeki ndio yuko hivi. Yani mimi hata nikitokaga na washikaji zangu ndio hivi hivi ninavyo, mimi sipendi unyonge.
Fine.
Yaani mimi unyonge ni kwenye kupiga goti kumwomba Mungu, unyonge ni kwa mamangu, unyonge ni kwenye familia, unyonge kwa mtoto wangu. Ila sehemu zingine mimi unyonge waga sipendi, kwa sababu pia ukiwa mnyonge sana unajizoofisha tu na kujengea mazingira kwa hivyo hivyo wengi watakuonea. Kwa mimi nilikugo hivyo, alafu Mungu alichonijalia 200 300 hizi kitambo.
Sahi.
Yaani zipo kwenye system, yani elewa hela ya kula haijawahi kukutoka.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, ni hatua kubwa sana, kwa sababu kuna watu wanakuepugi na hapo humo humo kwenye ma industry na nini, kuna muda anakaa hana hata hela ya kula na simu zao zinaita kwetu. Kwa hiyo inapokuwa inatokea jambo kama hili, mtu unakuta ambaye wewe mara nyingi naona kwaga unamsupport au anakupigia simu, naomba na kitu fulani na shida kitu fulani, yeye unakuta ambaye una leo ndapigana nangu, yeye ndo hajakupigia. Kwa hiyo ninapoongea hivyo vitu unaniona kama natabasamu, lakini namaanisha
Vinaumiza lakini.
yani sasa hivi naenda kama Asumani. Dijaribiwa naambia hakuna unyonge, yani twende tutiane nguvu kwa nguvu.
Kwa masnitch unawajua.
Sio kwamba eti ni masnitch, yani wewe elewa hivyo, mimi kwa sababu mimi wale kunisnitch mimi hawawezi.
Ila sio wanao.
Yani kunikazia mimi hawawezi, sababu mimi na njia nyingi za kutafuta riziki sala. Mimi sala ujue mimi Mungu akiniangusha hata sasa hivi, yani kwa mfano biashara, mimi naweza kurudi babani kama machinga. Mimi yani nimefanya kazi nyingi, kwa hiyo mimi sina, afu mimi sina aibu. Ndio kitu ambacho nimejaliwa. Mimi naweza nikawa nikafanya kazi kwenye kago, nikapiga makelele sehemu. Mimi kazi inayokuja kwangu yenye riziki. Kazi najua weze isikufuru, sivunje heshima, sivunji sheria ya serikali.
Wala sheria.
Mimi nafanya kazi yote, mimi nimekulia maisha ya kazi. Ndio maana mimi huwezi kunikuta leo si nimekuwa muimbaji, hapana. Si nimekuwa nani nani, hapana, kwa sababu mimi nimezoea na maisha ya kujichanganya kule na watu. Kwa ukiwa mwimbaji ni mtu ambaye unatulia tu nyumbani.
Unatunza brandi.
Mimi hata hivi nilipo unapoona situliagi nyumbani.
Basi mimi sina kupigia simu sana. Wewe niko kwenye kelele.
Tuliagi nyumbani, mimi leo nikuta niko bla huko ufukweni, niko mara si wapi mani ni nini huko masehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo napenda kujichanganya sana.
Yeah.
Kwa ndo maana hata kuna kazi unazoniuliza mbona hujai kuwa msanii, hujai kuigiza, naona hata wewe director mwenyewe ndamtesa. So mimi situlia, ni mimi ni mtu ambaye nimechangamkaga, nikogo hivyo.
Maana una mambo mengi.
Kwa hiyo ndo hivyo, unyonge hakuna. Ila Ila ndo hivyo wasanii, mimi marafiki zangu ni 90% niko pale pale, walionipigia simu ni 30%
Okay. Kwenye 100.
kwenye 100.
Wamefanya kitu kibaya.
Haya, ningeumwaje? Sasa kama kitu kama hicho simple tu, ningekuwa naumwa labda nahitaji msaada, mchango na nini.
Watanzania wangechanga, hawana baya.
Acha na Tanzania, yani hapa tunadili na hao watu ambao maarufu.
Ambao kimsingi na wao unawasaidia.
Mimi kwa Watanzania watu wa kawaida hawa na watu hivi yani. Na watu wengi mimi kwa sababu mimi line yangu inafikaje watu 5,000, 6,000 na wengi walinitumia ujumbe za pole nyingi. Yani wengi walikuwa wananitumia, mtu yuko Marekani anatumia message ndefu, anani please Sharo hivi na hivi. Ninachoongelea hapa ni hawa maarufu. Ila watu wa kawaida sio kwamba wanijali, wanijali sana. Ila ninachoongelea hapa ni hawa maarufu. Hatuishi hivyo, inabidi tuishi kwa upendo. Sisi ni wanafamilia. Ndio hivyo basi.
Jux naye alipata shida, Billnass alipata shida, Shilole pia alipata shida. Ulijaribu kuwacheki ndugu zako?
Unajua situation ya iliyotokea, ilimtokea Jux, ilimtokea Shilole, ilimtokea Billnass.
Billnass.
Na kuna watu wengine pia mimi ambao ni washikaji zangu iliwatokea. Lakini ile situation inapokuwa inatokea swala kuvuta simu. Wewe mwenyewe una matatizo, unatakiwa umpigie mtu simu.
Kumwaza mtu mwingine.
Sala mimi mwenyewe niliingia ubaridi ninavyokuambia, sio mchezo.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa ndio hivyo, ila ingawa Shilole dadangu, Jux bla zangu, Billnass blaza, wote ni familia.
Billnass. Hata Mac Juice, ya?
Lakini Mac Juice tena ndo blaza kabisa, naongea naye vitu vingi. Yaani mimi, yani wote sisi ni kama wafiwa. Kwa hiyo tunapenda tu pole hivyo hivyo juu juu, pole pole.
Kisha mshaongea baada ya kile kipindi kupita.
Hatujaongea. Sala mwenyewe niko ai ai, yani mimi wewe kwanza niko ai ai, niko kwenye harakati za kurudisha duka. Duka limevunjwa. Kodi inaendelea kusoma, unajua.
Hey, mwenye nyumba kuwaonea huruma.
Kodi inaendelea kusoma. Mkataba maana ni, unaelewa maana mkataba?
Nakuelewa.
Sisi ambao tuko kwenye biashara tunaelewa maana mkataba. Mkataba huwezi kuchukulia poa. Kwa kodi inaendelea kusoma. Kwa mimi niko ai ai kwenye kurudisha biashara nini, lakini wale nakutana nao muda wote. Yes, nakutana muda wote, najua wenyewe. Kwanza wenyewe ndio walikuwa wanaona mimi huruma kwa sababu mimi ndo yani kama mtu, yani bwana mtu ambaye mmemuonea ni mimi.
So msanii.
Sasa mimi sijawahi, mimi sio msanii, sijawahi kufanya chochote, lakini najua situation imetokea, labda mimi huenda ni maarufu, watu walikuwa kwenye pressure, afu duka langu unajua lina vitu vizuri, kwa mtu akiona kwenye kioo,
Humu humu.
ndio hivyo bwana.
Ila hii situation yote haya mambo yamekukuta, umewaona wanaokujali ambao kidogo walikuwa mbali na nini, imekufundisha nini Sharo?
Kusema ukweli kutoka moyoni, kwa kitu kama hichi mimi siwezi kusema kimenifundisha nini. Narudia tena pale pale nilichokuambia kitu. Hata hapa katikati nilikuwa naongeongea maneno sio na nini, wamenitupa nini, lakini sio kwamba nimeumia, hapana, mimi siwezi kuumia. Mimi nimekutana na situation nyingi zaidi ya hizi changamoto nimekuambia kwenye biashara waga zinatokea. Sema changamoto hii tu imetokea kwa sababu iko public, ila mimi sana nimepitia maisha magumu, kwa hiyo naelewa ugumu wa maisha, naelewa uzuri wa maisha.
Public.
Alafu nimebahatika kuishi pia na watu ambao wenye maisha na ambao wana maisha, nakutana na changamoto nyingi. Kwa siwezi kusema imenifundisha nini, hiyo siri ninao mimi kwenye moyo wangu. Hiyo siri yani ya kwamba bwana hapa hivi nitakuwa nifanye hivi, mimi naelewa cha kufanya. Mpaka nimefikia hapa, nimeanza nikuuza viatu barabarani, nimekuwa machinga Kariakoo, nimehangaika kila sehemu. Kwa mpaka nimeona hii situation imetokea, mimi ndo najua. Na najua ni kitu gani cha kujifunza. Ndio maana nimerudisha ofisi kwanza na biashara inaendelea, wala sijapiga kelele. Leo mimi ndo nafanya interview na wewe tu. Nimejaribu kupigiwa simu sana, lakini kuna muda mimi nilikuwaga siko sawa. Ndio maana hata nilikutumia message sala, mimi siko sawa, siko sawa, mimi nilikuwaga siko sawa kichwani na sipendi kukurupuka kufanya vitu. Kwa sababu najua naweza nikafanya kitu afu kikaja kunikosti. Kwa sababu maneno yanaumba. Unaweza kuongea neno baya mtandaoni, ikaja baadaye ikakuletea madhara kwenye vizazi na vizazi au familia zako, watoto wako wanakuja kuona. Kwa hicho kitu mimi ndo ninacho rohoni mwangu. Kwa sasa hivi siwezi kukihadisia sana wala kukielezea kwa sababu kinataka muda sana.
Na umerelax. Huenda tungefanya kipindi kile tusingepata ya namna hii.
Mimi sipendi unyonge. Yaani leo mimi msimamo wangu kwenye unyonge ni uongo, kwa sababu Mungu amenipa afya. Anakupa riziki, unaweza kula.
200 300 ndogo ndogo wanazishika. Sasa tena ukiwa mnyonge, kuna watu wako Muhimbili wanaumwa sala, kuna watu wako majela, kuna watu wako mahakamani wanaendeshwa na makesi mbalimbali, kuna watu wanadaiwa na mabenki.
Na kwa kama upo unbreak.
Kwa unapokuwa uko afya nzuri na nini, tena uwe mnyonge jamani, eh?
Haifai.
Na wale wakule watakuwa unyonge gani? Kwa sababu wewe ndo unaonekana kabisa bwana, wewe ndo unawazoofisha tena wanao au watu wako ambao wana matatizo zaidi ya wewe. Kwa mimi siwezi kuwa mnyonge kwa sababu sijatolewa roho, sijaumizwa sehemu yoyote. Simu zinaita, afu mimi na line ya watu wa kunipa nguo hivi na matajiri hivi. Wa kunipa nguo za dukani hivi hivi, yani matajiri hivi, yani hivi.
Ambazo unaweza ukachukua ukauza ndo ukawapa hela.